Yaani usimgasi Mungu kama ni lini atafanya, wewe muachie yeye.
Amen.
Mtoto ananisumbua, nimefunga sana mimi sifunga. Wewe endelea kufunga tu. Swala la lini mwachie nani?
Mungu.
Mwachie Mungu.
Amen.
Hapa tunajifunza kumtegemea Mungu, kuishi kwa imani.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi akisita sita, sina raha naye.
Amen. Kwa imani. Amen.
Hapa tunaishi kwa imani.
Amen.
Hapa tunaenenda kwa imani.
Amen.
Hapa tunatenda kwa imani.
Amen.
Tunaabudu kwa imani.
Amen.
Tunafunga kwa imani.
Amen.
Hatuwezi kusema nimefunga siku 105 mbona sijaona.
Amen.
Tunaendelea kufunga, tunaendelea kumwabudu Bwana, tunaendelea kumwamini Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho tunachofanya. Usiache ibada kwa sababu hujapata majibu.
Amen.
Usiache ibada kwa sababu yale uliyotarajia hujayaona.
Amen.
Usiache maombi kwa sababu yale uliyoyaomba hayajajibiwa au mambo hayajabadilika.
Amen. Amen.
Inampa heshima sana Mungu kumwamini yeye kwenye mazingira ambayo uhalisia unakataa.
Amen.
Ndio imani yenyewe.
Amen.
Hapa kwenye hatua hii ya kujifunza kumtegemea Mungu, tunaacha kuishi kwa mambo yanayoonekana, badala yake tunaanza kuamini tusiyoyaona. Tunaanza kuacha kutazama mazingira, kutazama watu, kutazama mchungaji, kutazama ndugu, kutazama bosi, kutazama wafanyakazi wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, si kuna ndugu yangu atanisaidia, si kuna bosi wangu atanisaidia. Unaacha kabisa kuishi kwa kutegemea hayo yote. Unaanza kumtegemea Mungu. Unaanza kuona upendo wa Mungu, unaanza kuona ukuu wa Mungu, unaanza kuona uaminifu wa Mungu, unaanza kuona matendo makuu ya Mungu, unaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anakuwazia mema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kuna watu wakipita kwenye mambo kadha wa kadha, wanafika mahali wanatamka mabaya, wanamkufuru Mungu. Wewe omba. Anasema ombeni bila kukata tamaa. Wewe funga bila kukata tamaa. Soma neno, toa fungu la kumi bila kukata tamaa. Jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako.